Police in Nakuru say they have critical leads into the kidnapping of three brothers who have been missing since they left home seeking to register as voters. It's almost 10 days since their father started receiving ransom demands.
Manasseh Ndirangu Gachagua scrolls through his phone, going through text messages he received after the disappearance of his three sons, aged 22, 24 and 31 years old, at Nakuru's Barnabas Estate. Already the captors are demanding a ransom of half a million shillings. Mwai Ndirangu and Daniel Ndirangu Kenya are matatu drivers, while Paul Ndirangu, the youngest brother, was a casual laborer. The Ndirangu trio, together with a family friend, Francis Mutuota Kariuki, according to Daniel's wife, say they were heading to the Barnabas IEBC Voter Registration Center to register only, never to come back.
Mimi nikiambia hawa kijana yangu kama wako pahali ambaye wamepishana pahali, mimi naomba wajitokeze ili tuweze kuwaona, ndio ingawaje roho yetu irudi kidogo, na kama ni askari wamewashika watuelezee, roho yetu itulie.
Si watoe hiyo watoto mahali wamewapeleka, hata tafadhali, hata kama wamekufa tupate tuone kabisa hiyo watoto ni kukufa wamekufa, tusike. Sasa tunasumbuliwa na mtu mwingine na simu na simu hapa, anapigia wasichana yangu, anapigia baba yao, anawauliza maswali maswali.
According to eyewitnesses, they were seen entering in a white saloon car the Barnabas Shopping Center on the 18th of January, and their phones have since remained unreachable. Preliminary investigations indicate that the number sending the threatening text to the father of the trio is in Salgaa, Rongai sub-county. At the Pipeline IDP camp where Francis Mutuota Kariuki lived, his house remains locked. We meet his aunt, who had just returned with fellow neighbors from a search at the Nakuru mortuary.
Tumeenda mpaka mapolisi zote, mamochari zote, hakuna kwenye anapatikana. Jana watu walikuwa huko Nairobi.
Ni watoto tumelea pamoja na hawa wamama. Sisi tunasikia uchungu. Tunauliza serikali ingilie kati, tujue pahali hawa watoto wako. Kwa sababu kesho hii sijui kama ni kijana yangu atachukuliwa ama ni kijana jirani yangu. Sisi tunaishi hii kambi, tuna hofu.
Tunaona kuna shida kubwa sana kama mtoto huyo amepotea hivyo kwa njia ambayo haijulikani. Ungependa serikali ifanye juu chini, itafute huyo mtoto ili arudi aweze kusaidia watoto wenzake, kwa sababu baba yao aliwaacha kama miaka 4 nyuma na mama yao huwa hana nguvu.
Already the Criminal Investigation Department has confirmed the incident and they have said they already have leads to the kidnappers. Victor Gale, KTN News, Nakuru County.